Nikukaribishe sana mtazamaji wa YouTube yetu ya Radio Habari Njema pamoja na msikilizaji wa 87.5 FM katika groto ya parokia ya Dongobesh ambapo tumefika eneo hili kuweza kuonyesha vitu muhimu ambavyo pia vipo katika kanisa hili na hasa eneo hili la kanisa la parokia. Kama unavyoona kanisa ni lile pale, lakini groto yetu ni hii na ina maelezo kamili kwamba hapo ndipo mfiadini Veronica Muchu Gitagno alipouawa kwa bunduki kwa sababu ya imani yake, na hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1953. Lakini bahati nzuri tuko na mama yetu, bibi yetu, yeye anafahamu vizuri kuhusiana na historia hii. Karibu sana na tumsifu Yesu Kristo. Labda tunaweza kujua hapa historia ya mfiadini Veronica, lakini pia nini kinafanyika kwenye groto hii?
Kwenye groto hii kwa kweli huwa tunakuja kusali. Mimi naitwa Jermana Marsiali Ako, ni mke wa Edward Gitambo Maleyek. Mahali hapa ni mahali ilipomwagika damu ya Veronica alivyopigwa risasi na mume wake Abel. Hapa ni nyumba yao walipokuwa wanaishi, ndio maana pamewekwa groto hii. Historia yake mimi niliipata kupitia Mwalimu Kazimiri John Karera. Mwaka 2013 yeye alifanya utafiti kabla nadhani, lakini 2013 ndio alinipatia historia aliyoipata, alifanyia utafiti. Alichokitaka kwa kweli ilikuwa ni kuifupisha, kuiweka katika historia fupi. Kilichotokea ni kwamba Veronica yeye alizaliwa 1905. Alikuwa mtoto wa kwanza wa Mzee Gitagno. Na ni mtoto alikulia maadili yale ya asili mazuri na akasifiwa hata kwenye ngoma. Baadaye alikuja kuolewa na kijana anaitwa Habel. Habel ni jina la kanisani, lakini yeye anaitwa, sema kwa vile ni haraka haraka hapa siwezi kukumbuka. Baada ya kuolewa alizaa watoto watatu. Wakati huo ndipo walipokuwa wamekuja wazungu wa mwanzo. Mzee Gitagno alikuwa anakwenda Iambi kwenda kutibiwa hospitali. Walikuwa wazungu wa Sweden walikuwa pale. Ndio walikuwa wanatibu, walikuwa na hospitali. Kwa alikuwa anapenda yaani akienda anatibiwa anapona. Akawa anasema yeye alikuwa jumbe. Akaona kwa nini Dongobesh tusiwe naye. Kwa akawa na hamu akawaomba kwamba njoni na kwangu mje muanzishe. Wale wa nani wakakubali wakaja, ndio walipoanzisha hii mission unayoona ya Lutheran. Kwa hiyo baada ya pale wakaambia sisi masharti yetu kama tutakuja kuanzisha hospitali tunataka tujenge na kanisa na shule. Kwa hiyo ndio kisa cha hii kanisa la Walutheri hapo. Kuwa na kuna kanisa, kuna shule na kuna hospitali. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakaja wakanani hii, wakajenga. Sasa walikuwa wanahitaji wakalimani, wakati ule Kiswahili kilikuwa hakiwezekani kabisa. Wakampata mtu anaitwa huyu Habel. Sasa hiyo Habel ni jina la kanisa baada ya kubatizwa, lakini ana jina lingine kabla. Walikuwa wawili wakawa wakalimani. Habel alikuwa ana kalimani Kimang'ati, wenyewe wanasema Datoki, kuwa kwenye Kiswahili kusudi wale wazungu wao wanaelewa. Sasa hawa watu wawili kwa vile wanafanya karibu na hawa wa misionari, wakatakiwa na wao wawe wabatizwe. Lakini wote walikuwa na wake wawili wawili. Na Habel naye alikuwa na mke mwingine. Ikatokea kwamba ili wabatizwe waache mke mmoja abatizwe na mwingine. Kwa hiyo Habel akachagua kumwacha Veronica afunge ndoa na yule mwingine kusudi wabatizwe. Wakabatizwa. Baada ya pale ikawa sasa kama Kuchekwa fulani, ikabidi amemjengea, ndio nyumba yake aliyomjengea hapa na watoto wake watatu, watoto wa kiume wawili na binti mmoja wa kike. Baada ya pale hali haikuwa nzuri, kwa sababu alikuwa anaona kama watoto sio yeye, na kulikuwa na uchochezi wa namna fulani kwamba kuchekwa kwamba watoto wako wanalelewa na mama asiye Mlutheri. Maanake kwanza alikataliwa. Veronica alitaka kuwa Mlutheri, akakataliwa kubatizwa na sister fulani. Yule sister akasema atakuja kuwaharibia ndoa Habel na mke wake. Kwa hiyo akaomba aende akabatizwe Bashe, wakati huo kanisa Katoliki liko Bashe. Kwa akasema anataka ahudhurie mafundisho ya Katoliki ili abatizwe awe Mkatoliki. Akakubaliwa. Lakini sasa kukawa na ile uchochezi kwamba watoto wako wanalelewaje na Mkatoliki, wewe Mlutheri, hawa watoto watakuwaje? Hawatakuwa Walutheri, hawatajifunza, yaani kule choko choko na uchochezi uliingia. Kwa hiyo kukawa na ugomvi wa ndani kwa ndani kila mara. Na kila mara mama yule akigombana na mume wake, akienda kwa babake, anaambiwa Habel alikuwa mjanja, anawahi kwa baba. Anakwenda kumwambia lakini ni matatizo madogo madogo tu ya nyumbani, anapembeleza mzee, atampelekea beberu, atampelekea asali, atampelekea pombe. Wakati ule kulikuwa na pombe za kizungu za chupa. Kwa hiyo anampelekea mzee, anatulia, anamwambia anambembeleza mwanae, mwanangu rudi. Wamang'ati kwa kawaida wanawapenda sana watoto wao wa kike. Kwa hiyo baba yule alimpenda sana mwanae, lakini alikuwa anashindwa. Kitu anachokisema ni kwamba yani mwanao mtoto wa kike ana thamani kwao. Sijui, sijajua sana, lakini ni hivyo walivyo, wanawapenda sana watoto wao wa kike. Kwa hiyo lakini pamoja na haya alikuwa anaona huyu mtu sio mbaya sana, mbona yuko hivi? Lakini yule bwana alikuwa anamtesa sana kwa ajili ya dini tu, sio kitu kingine. Kwa hiyo baada ya pale ikafika mahali akabatizwa. Baada ya kubatizwa akataka kumuua kwa kisu. Ilikuwa Christmas ya 52, hapa leo 53, 52 Christmas. Akataka kumuua, akapata taarifa mapema nani, akakimbia kwenda Basha. Kwa wakati wote huu alikuwa anasaidiwa sana na mapadri, kupewa ushauri na wenzake wale huku ndio Ukristo ndio ulikuwa unaanza. Kwa hiyo hapakuwa na Wakristo wengi. Wale kuna mama zake walikuwa wanamsaidia. Kwa hiyo yule baada ya kuona kwamba ana hatari akakimbia, akaenda akatoa taarifa. Bapadi akampa kijana amsindikize, akamsindikiza mpaka kwa kaka yake Karatu, anakaa Rotia. Akampeleka mpaka kule kwa kaka yake. Amekaa baada ya kuona hivyo nani akatoka hapo kwenda kumchukua, wakamkatalia. Vijana sasa kuna walikuwa wawili wakagenga hapo, wakaona hata baba anamlazimisha huyu, lakini sasa sisi tunakataa. Akaenda akamwambia baba sasa, baba, hivi wewe unakubali watoto ndio wanashika mamlaka yako juu ya Veronica? Akaona kweli si vizuri, hebu niitieni, leteni mwanangu. Wakamleta. Kumleta hapa akambembeleza, mwanangu wewe rudi tu, rudi, rudi. Kama kawaida yake yeye nani anajisafisha. Habel akamrudisha baba. Lakini kabla ya hapo, na wakati wa baba alikuwa anajiandaa kwa safari ya kwenda Arusha kwenye matibabu. Veronica ali nani kwa shingo upande sana, akamwambia baba, unanirudisha lakini hutaniona tena. Na ni kweli hakumuona tena. Maana aliporudi walikaa kama siku chache tu, kukawa na ndoa ya mtoto wa kaka yake sasa na huyu Habel wa kike. Mama yake alikuwa amefariki. Kwa hiyo kumsimamia ni Veronica. Veronica katika kumsimamia ile ndoa hakuweza kutimiza yale mambo ambayo ya kimila kwa sababu ya dini. Unaona? Kwa hiyo alimuomba tena na mwenzake asimamie yale ambayo hawezi kuyasimamia. Siku hiyo ya kwenda kwenye harusi, Habel alikuwa na rafiki yake polisi. Huwa wanaenda kuwinda. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda kuwinda, akamwambia kwanza asubuhi. Na alikuwa amesha plan nadhani kwamba leo naua. Akamwambia pika ugali. Kwa kawaida huwa wanapika, niwekee mafuta. Huwa wanapika ugali alafu wanatia kwenye ni vipei wakati ule.
Kipeyu anatia mafuta ya ng'ombe, afu unatia ule ugali wa kwante. Unakuja unakuwa na wenyewe unakuwa na mafuta. Akamwambia nipikie, akampikia. Wakaja akala na huyu rafiki yake polisi, wakaondoka wakaenda kuwinda. Kurudi wamerudi na nani watatu, swala watatu. Wawili akawapeleka kwa mke wake mdogo, huyu mmoja akamleta hapa kwa Veronica. Lakini baada ya pale akakaa akaanza kusafisha nani bunduki yake na kuchonga mpini, akachonga mpini. Sasa wakati wote huyu binti yake akiwa mdogo, ni mdogo sana wakati huo, akawa anaona mambo yote, na kwa vile anaona mateso yote mama aliyokuwa anayapata, kwa kila mara alikuwa anampa taarifa mama. Mamake kurudi tu akakimbia, akamwambia mama, leo baba kaleta nani, ameleta nyama, lakini alichokifanya amesafisha bunduki yake na amechonga mpini. Mpini kauweka kichwa nani kwenye kichwani mwa kitanda. Akajua hapa leo kuna, maanake anajua maisha yake ilikuwa ni karaha. Kwa hiyo akaingia habari za kwenye harusi, harusi ilikuwa nzuri, ilikuwa hele hele, wakaongea wakaongea, lakini sasa akafika mahali akasema kwamba kuna yale mambo ambayo nisingeyafanya kwa ajili ya kanisa, kwa sheria za kanisa, nilimkabidhi mama fulani. Akasema nilishasema nyumba hii dini ni moja, na we hutaki kusikia, kwa nini? Akaanza kumpiga kwa ule mpini, piga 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 piga. Baadaye alimkatia tasbihi na Veronica alikuwa akiitetea dini kwa nguvu sana. Kwa kila akiulizwa, akitukanwa, akifanya nini, alikuwa anajibu. Kwa nini unafanya hivi? Anajibu. Na alikuwa anafundishwa pia na mapadri. Mapadri walikuwa mapadri wawili, lakini mmoja alikuwa ametoka na mwingine mtapata katika ile historia yake tukipata hicho nakala. Kufika mahali akaona huyu hawezi, akamkatia tasbihi. Kwa kawaida wanavaa tasbihi shingoni. Akaikata ile tasbihi akaitupa. Kuitupa akasema hebu basi thubutu kwenda kuichukua. Veronica pamoja na kupigwa kote, Elizabeth, huyu binti yake alikuwa anaitwa Elizabeth. Alikuja kubatizwa baadaye, yani baada ya kubatizwa alikuwa aliitwa Elizabeth. Akaja anasema mama kichwa kilikuwa kimebondeka. Alikuwa anaelezea jinsi kichwa kilivyokuwa, alivyopigwa na mpini. Sasa yule mama alijiburuza tu kwa magoti, akaenda akachukua rosari yake, akaibusu, akaivaa. Akaifanyia ishara ya msalaba. Habel kwa hasira kali akachukua bunduki yake pale pale akapiga risasi mbili begani na alikufa pale pale. Kwa ule ndio ukawa mwisho wa Veronica. Baada ya pale ndio anashtuka sasa, kumbe nimeua. Akakimbia akaenda akaficha nani hii bunduki nani bondeni, akakimbia kwenda Mbulu sasa serikalini, polisi, kwenda kujiripoti. Kwa kawaida zamani ulikuwa ukijipeleka we mwenyewe hukutafutwa, kuna msamaha unapewa. Kwa hiyo alionekana kama mtu mzuri aliyekuja kujisalimisha. Kwa hiyo akachukuliwa, wakaja wakachukua nani, wakaja wakachukua bunduki huku. Kikubwa walichokifanya ni kuja kuchukua mwili wakaupeleka Mbulu postmortem, walipomaliza wakaukabidhi kwa Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wa Sanu na Wadongobesh na wengine wote wa Tlawi wakaenda kuzika Tlawi, wakati ile kanisa lilikuwa ndio Tlawi, kanisa kubwa. Kwa hiyo mwili umezikwa Tlawi, damu yake ndio hii hapa ilimwagika. Mimi naitwa Germana Marsiali Ako, ni mke wa Edward Kitambo Maleyek.
Asante sana.